Lakini pia nilikuwa nataka niwatoe wasiwasi Sheikh Abdallah na Sheikh Abbas. Nilikuwa ninakohoa kohoa hapa mbele yao, naomba wawe na amani, sina corona, ni kikohozi cha kawaida, ni kikohozi cha kawaida, na Mwenyezi Mungu ataendelea kunihifadhi. Mimi ninaamini mtu wa adhkar hawezi kupata corona. Mtu wa Mungu ambaye ana adhkar akiamka na bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa, kwa idadi yake. Akiamka a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, kwa idadi yake. Maana corona au virus corona, kile kirusi ni khalqun min khalqillah, ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukiamka asubuhi una uradi wewe, Allahumma inna a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sasa corona gani atakupata wewe? Ila kama unaamka una uradi, man la wirda lahu fa huwa qird, unaamka kama nyani ngedere, una uradi, una maneno ya kusema, utapata corona kweli? Kwa hiyo sisi watu wa Mungu ambao tukiamka tuna nyiradi zetu, tuna amani. Kwa hiyo corona haipo hapa kwako. Sheikh Abdallah, uwe na amani, kozi cha kawaida. Lakini muhimu kwamba zile taratibu tulizopewa zinakubaliana na maelekezo ya Kiislamu. Min maqasidi sharia ni hifdhu nufus, hifdhu an-nufus wa himayatuha wa wiqayatuha. Nafsi ni lazima zihifadhiwe. Kwa hiyo tunapoambiwa tusipeane mikono, tusipeane mikono kweli, tusikumbatiane, tusikumbatiane kweli. Hii hali tunayoiona hapa, ukaribu huu ni kwa sababu maradhi hayo hayajakithiri. Yakikithiri maradhi hayo, hatutaingia msikitini na wala hatutakaa. Na kufanya hivyo min almashru'iyya, ni jambo la sawa sawa. Tunapoona kule haram watu hawaikaribii al-Kaaba, al-Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba haiwezi kuwa tukufu kuliko uhai wa Muislamu. Uhai wa muumini wa Kiislamu ni bora kuliko al-Kaaba. Al-Kaaba huabudiwa na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inafika wakati al-Kaaba inaachwa ili kulinda uhai wa nani? Kulinda uhai wa wanadamu, uhai wa mu'min. Kwa hiyo uhai wa mu'min ni bora zaidi kuliko misikiti yetu, kuliko nyumba zetu za ibada. Na ndio maana tunaweza, na ikifika wakati tunaweza tukatengana na misikiti yetu kwa sababu ya kulinda. Nakumbuka Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, alipata kumwambia muadhini wake kwamba unapoadhini ukifikia pale mahala utaposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ukifikia pale hayya ala sala, njooni katika sala, usiseme hayya ala sala. Ilikuwa ni wakati wa matir, kulikuwa na mvua kubwa. Kulikuwa na mvua kubwa, ardhi imeroa sana. Abdullah ibn Abbas anamwambia muadhini wake kwamba ukifika hapo hayya ala sala, usiwaite watu katika swala, bali useme sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, swalini katika majumba yenu, swalini katika majumba yenu. Ndio adhana inasema hivyo. Sasa hiyo ni mvua tu, kwa kuwachelea watu wasije wakateleza wakaanguka kwa sababu ya kuja msikitini, wasije wakachafua nguo zao kwa sababu ya matope. Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al-umma alimwambia muadhini wake hivyo, na baadhi ya masahaba wengine walimpinga, akawaambia qad fa'alahu man huwa khairun minni, jambo hilo amelifanya aliye bora kuliko mimi, kwa maana ya Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukifika wakati hatutakaribiana hivi, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usifike wakati huo, na ukifika ni lazima tutii, na hiyo ndiyo sheria. Wala usijitie udarweshi kwamba hakutaka Mungu bwana, corona si mpaka atake Mungu. Sawa, mpaka.
Maambukizi, ukasema wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu, hiyo itakuwa ni tawakkul walaysa tawakkul. Huo utakuwa ni uzembe na wala sio kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kufaana na sababu. Kwa hiyo tukiambiwa, mfano tumeelekezwa, Mufti ametoa maelekezo, watu wakija msikitini tutawadhe huko tuliko. Maana yake nini? Ili mabomba yale ambayo kila mtu anayagusa, pengine anaweza kaja mtu hatujuani, kaathirika, akigusa yale mabomba, maana yake mnaendelea kuambukizana. Lakini tukichukua udhu huko tuliko, inasaidia katika ile habari ya kugusana, inasaidia kujihadhari na kuchukua hatua. Kwa hiyo haya maelekezo haya yaendelee kufuatwa. Kufanya hivyo ndio Uislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie na atukufurie dhambi zetu mbalimbali